Sasa naomba kama ambavyo niliwatangazia kwamba tuna ugeni kutoka Kongo, lakini pia tuna ugeni kutoka ofisi yetu ya dayosisi yetu ya Pwani, naye katibu wa dayosisi yetu ya Pwani. Nimuombe sasa afike hapa mbele ajaribu kutambulisha mgeni wetu ambaye ametutembelea kutoka AIC Kongo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Naomba tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwa ajili ya katibu wetu wa dayosisi yetu hii ya Pwani, Injinia Samuel Mhangwa. Karibu sana baba, na Mungu akubariki sana. Tumefurahi kujumuika pamoja nasi katika ibada hii. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Wenye mikono, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nimetambulishwa jina langu, lakini na mimi niwatambulishe nilioambatana nao. Mimi nimebarikiwa kuwa na mke miaka mingi iliyopita, nazidi 20. Lakini nimebarikiwa kuwa na watoto na leo nimeambatana nao wawili. Niwaombe basi wanitie moyo kwa kuja ili tuwasalimie kanisa. Wako wapi watoto? Kwenye hizo baraka nina binti yangu mzuri yuko hapo, mmoja kwenye wengi. Hao sasa mnawaona hao. Wana maneno kweli, wanasoma tu ramani, wakifika nyumbani tutaelezwa mnayofanya yote. Huyu ni mke wangu, tunaitwa Samuel na Suzi Mhangwa. Tuna binti yetu Miriam, mzaliwa wa 4 kwetu, na kijana wetu huyu hapa anaitwa Mikeli. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyotambulishwa, mimi naitwa Mrs. Samuel Mhangwa, lakini jina la asili naitwa Susan. Ni mzaliwa wa kijiji cha Baduku. Ndio maana mliposema Kiliniga ni kijiji jirani wa kwetu. Tunashukuru Mungu kuwepo hapa, tunaendelea kubarikiwa. Mungu awabariki sana. Asanteni. Tulikuwa na watoto watano, hapa tunao wawili tu wa mishoni. Wa kwanza anamaliza form 6 kesho kutwa. Wa pili amemaliza form 4, anasubiri kwenda form 5, na watatu yuko form 2. Na hawa sasa wawili. Mungu awabariki.
Basi asante, asanteni. Bwana asifiwe tena. Niwaletee salamu kutoka kwa Baba Askofu Philip Mafuja Magwano, askofu wa dayosisi yetu ya Pwani, ambaye yuko safarini kwa Uingereza. Kila mahali napoenda anasema niwasalimie. Napokea salamu hizo. Tumekuja kwa ajili ya kuabudu na kuwashukuru kwa mambo mengi mnayofanya pale dayosisi. Nyinyi watu wa Ukonga na bahati kubwa sana, tunao viongozi wawili wakubwa humo ndani. Tuna mwenyekiti wa idara ya wanawake Mama Esther, nimtambulishe huyo hapo. Nimtambulishe pia kwenu mhazini wa idara ya wanawake dayosisi, huyo hapo. Kwa hiyo hapa niko na viongozi, lakini pia niwapongeze watu wa Ukonga kwa kulipa kanisa watumishi wawili ngazi kubwa sana, ngazi ya katibu wa dayosisi. Kiseha ametoka hapa, simpige makofi, maana yake mnawalea vizuri. Lakini kama mnamfahamu Mwalimu Petro Pamba alitoka hapa, si ndio? Si ndio mkazaa Chanika? Si mmezaa Chanika nyinyi? Basi katibu wa dayosisi ya Kati alitoka hapa, Katibu wa dayosisi ya Geita alitoka hapa, na mimi katibu wa dayosisi ya Pwani nilitoka Chang'ombe. Bwana asifiwe. Nawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Sisi dayosisi ya Pwani tukisikia Ukonga tunafurahi. Japokuwa mimi nimekuwepo Dar es Salaam muda mrefu toka mwaka 97, lakini sijawahi kuabudu hapa. Leo ni mara yangu ya kwanza kuabudu hapa. Nilifika kwenye ziara na sasa tumekuja. Tunakushukuru Baba Askofu kuja, na sisi leo tumekuja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mmeona nilipofika tumeweka bango hili hapa, mnalifahamu. Niwapongeze ile tarehe mliofanya ahadi zenu, mlifanya vizuri sana. Jipigieni makofi. Tulifanya matoleo yale kwa njia ya hiari. Hata nimekaa hapo sasa hivi matangazo yanayohusu fedha ni mengi, na kweli ni mengi. Lakini hata tusipofanya kanisani, kwani kule nje wanaohurumia? Wangapi wana kadi za harusi mpaka ninavyozungumza? Wangapi wanazo? Tunyoshe kwa uaminifu tu. Si unaona baba mchungaji, nusu ya kanisa wana kadi za harusi. Kwa hiyo na wewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba camp lazima tuchangie, si ndio? Ujenzi wa diocese office tuchangie. Ujenzi huu diocese yetu ilianza mwaka 94. Mpaka leo ni miaka mingapi? Wangapi ambao kwa uaminifu kabisa wako walizaliwa baada ya 94? Kwa uaminifu kabisa, wenye miaka chini ya 30. Wenye miaka chini ya 30 kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo nyinyi ni wadogo kuliko dayosisi ya Pwani. Lakini hiyo dayosisi haina ofisi. Inaishi kwenye nyumba ya kupanga, tena kwenye vyumba vya kulala ndio anapoishi askofu. Na mimi na ofisi yangu ni chumba kilikuwa cha kulala. Sasa tumeamua tujenge, hata tukijenga miaka miwili si ni sawa tu jamani? Si ni sawa? Basi niwetie moyo mlioahidi wote, kila mtu uliahidi kwa nafasi yako, na tuliona tufanye hivyo ili tumbariki Mungu sana, kwa sababu katika ujenzi mahali pote, wakati Musa anajenga hema la kuabudia, watu walitoa kwa hiari yao wenyewe, hawakupangiwa kiwango, na walitoa mpaka akatangaza tangazo la kuacha, acheni sasa vimezidi. Lakini Daudi anapojenga hekalu la Bwana, naye aliwaita watu wa kabila zote, wa rika zote, wenye uwezo wa aina mbalimbali, wenye fedha, wenye dhahabu, wenye ujuzi, ustadi, akawaambia habari ya kumtolea Mungu kwa hiari. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuishi kwenye neno la Mungu kwamba watu watoe kwa hiari, na tumeona hiari, Waswahili walisema inashinda utumwa. Kwa hiyo hiari hiyo tuitumieni vizuri. Tarehe 2 tumetangaziwa, sio kwamba ni harambee kwamba tutakuja kufanya harambee, lakini tumeita harambee kwa sababu tutakamilisha ahadi zetu, si ndio? Hatuji kutoa tena matoleo mengine, ni hicho hicho ambacho ulikiahidi, tunaamini tutakamilisha siku hiyo. Bwana asifiwe. Simtie moyo hata kwa kuitikia basi, mmekasirika kwa sababu nimegusa hela. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amina. Lakini pia tumepata msiba jana, kama ambavyo katibu wetu wa kanisa ametangaza. Mwaka huu kwenye baraza letu la utendaji la Sinodi Kuu tulitumiwa mchungaji anaitwa Ruben Kiniga. Mchungaji huyu tukampeleka kule Ruangwa akaanzishe huduma kufyeka msitu, hana Mkristo hata mmoja, na amefika mwezi huu ulioisha wa 4, hana hata mwezi, mke wake ameitwa na Bwana.
Kwa hiyo mnaweza mkapiga picha hiyo. Ni yeye peke yake, hana Mkristo hata mmoja, ni mgeni maeneo yale. Wangapi wanafahamu Ruangwa? Wanaofahamu watakubaliana na mimi kwamba ni mbali kidogo, ni kilomita zisizopungua 500 kutokea hapa. Sasa kwa mazingira kama hayo unaweza ukapiga picha. Ndio maana tumeona angalau tuwaombe Wakristo watushike mkono, tushirikiane kwenye swala hili ili tuweze kumsafirisha yule mama kumpeleka huko Gininiga. Gininiga nimesikia watu wanaitikia, na mimi nilisoma Nyangili, wanaotokea Gininiga. Kwa hiyo ni jirani na Gininiga pale Igarukilo nilisoma. Lakini mchungaji Kuhanda sikumtambulisha, nilireserve. Mchungaji huyu ndio aliyetufungisha ndoa sisi mwaka huo wa 2002. Kwa hiyo ni baba yetu. Kwa hiyo tulikuwa vijana wadogo, akatuungamanisha hilo agano la ndoa. Kwa hiyo tumetokea huko. Hayo hayatusaidii sana, lakini kinachotusaidia tupeleke mwili wa marehemu nyumbani. Si mnabarikiwa watumishi wa Mungu? Tuko wengi, kwa hiyo tukitoa wote kwa uaminifu tutapata fedha za kumsafirisha, kwa sababu kama nilivyokwisha kueleza, hatuwezi kwa namna yoyote ile kusema azikwe huko, hatuwezi kwa namna yoyote ile. Nafikiri mnanielewa nikisema hivyo. Kwa hiyo tutoe kadri Mungu atakavyotusaidia. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu sikuja kwa ajili ya ziara na kuyazungumza mambo haya, kwa unyenyekevu mkubwa nikukaribishe, nikutambulishe sasa Baba Askofu Profesa Danieli Kyungu, askofu wa DRC Congo wa AIC. Bwana asifiwe. Askofu huyu ni mwanapwani. Ni mwanapwani kwa sababu mke wake tulishirikiana naye kwenye kongamano la wanawake Mei mwaka jana. Tunakushukuru sana Baba Askofu kumruhusu mama kushiriki pamoja na sisi watu wa Pwani. Karibu sana Pwani, karibu sana Ukonga. Utatusalimia utakapokuwa unatuletea neno la Mungu. Pokea salamu za Baba Askofu, pokea salamu za msaidizi wa askofu Mchungaji Amos Mwaito. Unaweza kuketi Baba Askofu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi niongeze machache ya kwamba mnamwona katibu wetu wa AIC Ukonga, kazi anazozifanya hapa ni Ukonga tu. Sasa katibu wa dayosisi, mnajua maana ya katibu? Ni mtendaji. Ni mtendaji, mtekelezaji wa yale yote ya vikao, si na kutoka AICT anakuja na yote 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 katika eneo la dayosisi, ni yeye